Harakati za kumtafuta mwalimu. Wengi wameonyesha kuvutiwa na huyu mwalimu wa Gaborone. Tunataka tujue kwa mtazamo wako, umemtazama kama mwalimu wa aina gani?
Ni mwalimu mzuri, lakini huyo hawezi kuifundisha Simba kwa sasa, kwa sababu hadhi yake ni kuishia hatua za awali, na ndio maana tumemtoa.
Kwa nini?
Angekuwa bora zaidi angetutoa hatua hii hapa, tungemfikiria msimu ujao kwamba ametutoa basi tumwajiri. Kwa hiyo kuna walimu wengine wazuri zaidi yake wakubwa ambao Simba itawatangaza kama sio kesho, kesho kutwa. Na tayari niwaambie mchakato wa walimu umeshakamilika. CV zaidi ya 400, walimu zaidi ya 400 wameomba kibarua Simba, akiwepo kocha wa Yanga Romain Folz, akiwepo kocha Nabi Gamondi Miguel, akiwepo Patrick Aussems, unaelewa vizuri, na makocha wazao wengi wameomba CV, lakini Sven van der Beek pia kaomba. Lakini niwaambieni mpaka kocha Pitso Mosimane ameomba pia kufundisha Simba. Kocha mkuu Pitso Mosimane, mimi sina mzee za Cuba nakwambia.
Tunazungumzia hii list yao makocha Afrika.
Kocha wa ASEC Mimosas Juan Chavez ametuma CV Simba, hapo zipo. Mimi simedukua, mimi ni mtamu wa za Cuba, niamini ninachokwambia. Lakini kocha wa Yanga Romain Folz ameomba kwa sababu kocha wa Yanga hana maisha marefu kuanzia leo. Mumuombee dua sana. Muda wote anyolewa.
Kwamba sasa
Nywele zake zimeshatua maji, muda wote unamnyoa. Mimi ndo nawaambia. Unaona vizuri? Kwa hiyo tuna makocha 400 ambao klabu ya Simba inawafanyia mchakato kuanzia kesho Jumatatu. Haifiki Ijumaa, kocha mpya na benchi yake fundi atatangazwa.
Vipi kama Simba wakakubali kuendelea kubaki na Hemed Suleiman Morocco, kuna kitu ambacho itakuwa
Hemed Suleiman Morocco ni kocha timu ya taifa na project ya timu ya taifa, na anakwenda mwezi wa 12 kuifundisha Tanzania kwenye AFCON kwa AFCON Morocco, nchini Morocco. Kwa hiyo ni kocha ambaye tumemwazima na TFF wenyewe wamesema ala ala, tunawazima kocha wetu, msituibie, hatutaki.
lakini unaweza kuvunja mkataba wake nyumba.
Unaona vizuri? Hatutaki. Tuna project naye. Kwa hiyo tunamshukuru hapa alipotufikisha mzee wetu. Mwenyezi Mungu akulipe kila la heri kwa sababu umetupitisha kwenye wakati mgumu. Kocha wetu Fadlu alituacha kwenye majonzi magumu, tukiwa kwenye mazingira magumu kule Botswana, akaamua kuondoka yeye na watu wake, tukawa hatuna kocha, namna kumpata kocha mpya tulikuwa hatuna, tukaenda kumwomba yeye Morocco akakubali, na tumshukuru Mwenyezi Mungu ametuvusha salama. Tumshukuru kocha Morocco, kocha wa viwango Afrika, kaipeleka Simba hatua inayofuata. Mwenyezi Mungu akubariki sana kocha Morocco.
sawa. Injury ya Kamara pamoja na Hamza ambao kiasili Hamza bado hajawa fit, lakini Kamara pia tumeona leo hajafanikiwa kumaliza mchezo, pengine inaweza kuwa pengo kwa Simba kwenye nafasi yake.
Hapana, tuna goalkeeper mwingine Yakubu Sulemani, goalkeeper bora wa mashindano ya CHAN msimu huu. Goalkeeper ambaye amemaliza group stage ya CHAN akiwa unbeaten, yani bila kupoteza mchezo. Goalkeeper ambaye ameruhusu magoli mawili tu kwa mashindano ya CHAN. Kule group stage goli moja na kule robo finali dhidi ya Morocco goli hili. Yakubu Sulemani, mwamba kabisa tunaye pale, atatuvusha. Lakini majeraha ambayo ameyapata Musa Pinpin Camara bado hajawa official. Tunasubiri idara ya madaktari, idara ya afya klabu ya Simba chini ya madokta wetu watatupa taarifa rasmi kwamba ameumia kiasi gani, ataendelea mchezo wa kesho kutwa ambao wa NBC Premier League au la. Kwa sasa taarifa hiyo sisi hatuna. Tumeona tu ametolewa, lakini wao madaktari na klabu ya Simba watakuja kutuambia kwamba coach Musa Pinpin Camara atarejea lini golini.
Sawa, tuzungumzie pia performance ya timu kiujumla.
Sawa, dokta, mimi nikushukuru.
Pengine ulikuwa umeizungumzia lakini kidogo nilichelewa. Timu kwa namna ambavyo umeiona imecheza mchezo wake wa leo dhidi ya Gaborone United, Simba unaiona wapi kwenye michuano ya kimataifa?
Guys, we have a good team. Tuna timu nzuri sana, watu hawajui. Unajua kwenye CAF Champions League ni mechi za hisabati, huku sio memkwa. Ndio maana watu wengi wanafaga mitihani kwa kurupuka, hawafaulu. Unaweza kuwa mwanafunzi mzuri unasoma sana, lakini unakwenda kwenye mtihani wa form 4 unafeli. Lakini kuna jamaa mmoja kazi yake anasoma kidogo tu, kidogo tu, simple. Unaona vizuri? Kuna mtihani anafaulu. Lazima ujue jinsi gani ya kujibu maswali ya mtihani. Unasoma nini? Inawezekana ulisoma wewe kwenye mtihani havitoki. Umeelewa? Ndio klabu ya Simba inajua namna gani ya kucheza mechi ya kimataifa. Haitaki sifa kwamba oh, pila biliani si, hapana. Tunacheza kimkakati. Hizi ni mechi za kutoana. Target yetu group stage. Unaelewa? Group stage tuingie ndio tunaweza kucheza mechi zile mechi sita, tatu za away, tatu za, umeelewa? Tuende robo final. Kwa kila hatua ni mpango mkakati, strategy ambayo utakiwa uje nayo ikuvusha hatua inayofuata. Unaweza kucheza sexy football au mchezaji mzuri, mchezo mzuri alafu usivuke. Ikawa ina maana gani? Cheza vizuri au vibaya lakini uvuke. Sasa ucheze vizuri alafu usivuke. Sasa kwa hizi ni hatua za mkakati, lazima tuende hatua inayo.
Ndio Simba. Ni mwanafunzi mzuri anayejua kucheza, kujua maswali ya mtihani yanaulizwa wapi. Kwa hiyo anasoma zile potential possibilities, maeneo ambayo mtihani unatungwa. Kwa hiyo mwanafunzi huyo akiingia chumba cha mtihani, kazi yake kutabasamu tu. Dakika 40 kabisa mtihani ameondoka. Unaelewa? Yes, kwa hiyo kimsingi sisi tuna imani timu yetu, tunaamini inaweza kufika finali kwa ubora huu.
Kwa namna ambavyo unaiona.
Yes.
Tuzungumzie viwango vya wachezaji ambao wanafanana kwa vitu vingi, Jean Charles Ahoua pamoja na Morris Abraham ambaye leo ameanza na amecheza vizuri sana.
Morris Abraham. Wow. Wow. To me, what a player. He's a good player. He's a really performer. He's a really talented, gifted player ambaye taifa tunalo kujivunia. Bwana mdogo Abraham Morris, mwe mmemwangalia. Na leo kwa sababu sijaona Benjamin Mkapa, ningekuwa Benjamin Mkapa ningempa hela tena zawadi. Mechi iliyopita dhidi ya Fountain, mimi nilimpa zawadi, mliona. Nilipompa zawadi akasema yule ni mchezaji brother. Ukimwangalia Morris, mpira wake ni kama wa kitabuni. Yaani ukipewa ufanye ukalculate thamani ya x ikiwa y is equal to negative 1, yeye anafanya derivative of formula. Anakuletea formula kwanza ya kufanya derivative ili ikupe jibu rahisi kufikia kwenye majawabu. Huyo ndio Abraham Morris, mchezaji ambaye ni kama amesoma kwenye academy. Unaelewa? Yaani Abraham Morris ukimtizama unaona kabisa huyu mchezaji alikaa darasani akafundishwa kupiga pasi, receiving ball, touching balls, dribbling, chance creation. Unaona zile parameters za nini? Za upigaji pasi au za mchezaji. Ni mchezaji utafikia amepita kwenye academy za Ulaya. Jamani, this is a new star. Abraham Morris is a new king. Niwaambie tu, tutamuona sana. Mwangalia na mambo, consistency, ubora wake, jitihada, maarifa, anavyokimbia. Wow, to me nimpongeze Abraham Morris, ni mmoja wa wachezaji bora ambao tunao, na msimu huu nitaongea sana dhidi yake. Mtaniambia sana dhidi yake.
Msimu huu tutaongea sana Sawa, Ahoua amekuwa ni kama mchezaji ambaye watu wanamlalamikia sana. Hata kama amefanya jambo zuri lakini bado wanaonekana kama hawaridhishi wana Simba wengi. Kwa upande wako, jicho lako, una kipi cha kuzungumza?
Mimi nikimwangalia kiufundi Ahoua ni mchezaji mzuri. Wana Simba wanaamini ni mchezaji bora sana ambaye anaweza kufanya makubwa zaidi ya hiki. Hizi kelele unazoziona za wanampigia Jean Charles Ahoua ni kwa sababu wana Simba wanaweka imani kubwa kwa Ahoua. Ni mchezaji mkubwa ambaye anapasa wape mambo makubwa. Kwa once anapokuwa anakosa nafasi au anawafanyia disappointment, ndio ambako wasikia kelele hizo. Lakini otherwise is a good player. Goli lake pekee ndio lilitupeleka sisi finali. Kama unakumbuka. Goli lake pekee ndio lilitupeleka wapi? Finali ya CAF Champions League, CAF Confederation Cup msimu uliopita. Na leo goli lake pekee la penalti ndio limetupeleka hatua ya second round. He is a potential player ambaye watu wengi hawaoni umuhimu wake, lakini to me he is a good player, isipokuwa pressure inakuwa inamshinda. Kuna kitu kitamu tunakiita kwenye biology, kwenye medicine tunasema induced pressure. Induced pressure maana yake ni mwili wenyewe unajiogofya. Yaani wewe mwenyewe unajitengenezea pressure ambayo ilikuwa haipo. Ushawahi kuona mtu ana wasiwasi kabla anakamatwa na polisi? Mara uko hivi, ndio kitu ambacho yes, ndio kitu ambacho kinamkuta Jean Charles Ahoua anapokuwa na mpira hasa kwenye eneo la mwisho. Ukiangalia nafasi aliyoipata ni pale, kingine ni lack of concentration na hiyo induced pressure ambayo aliipata, yani kukosa utulivu, kukosa umakini na kujitengenezea pressure mwenyewe, ndio maana akapiga off target. Lakini otherwise akiondoa hiyo hali ya kujiogofya na kutengenezea pressure, mimi nakwambia ni bonge moja mchezaji ambaye tunaye, kwa sababu ni mchezaji potential kwenye maeneo muhimu, kwenye mechi muhimu za maamuzi tutamuona Jean Charles Ahoua ana penetrate. Nimekupa mfano kwenye mechi ya nusu finali dhidi ya Stellenbosch, goli lake pekee ndio limepeleka finali, na leo goli lake pekee ndio limetupeleka kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo kimsingi wachezaji wote ni wazuri, isipokuwa chemistry bado haijakaa sawa. Tuwape nafasi, tuwape muda wakizoeana. Brother, tuna timu nzuri sana msimu huu, bonge moja ya timu kuliko msimu uliopita. Hii timu haina sababu zozote za kutokuchukua ubingwa. Tukatuchukua ubingwa NBC Premier League na tufike mbali CAF Champions League. Tunayo timu hiyo.